Siku rasmi ya harusi yetu.
Aya.
Kwa hiyo naombeni dua zenu, inshallah Mwenyezi Mungu aibariki shughuli hii, lakini pia abariki mahusiano yetu.
Amina, hakuna wala hajawahi kutokea.
Naelekea katika
Bariki, tulishabarikiwa. Makofi. Makofi nyinyi.
Na litakuwa jambo kubwa sana, kutakuwa na matukio mengi kama tulivyosema, kutakuwa na birthday, lakini pia nimepokea taarifa kuwa Manara TV itakuwa na anniversary ya mwaka mmoja.
Manara TV mwaka mmoja, makofi. Na tutaongeza wafanyakazi wenye elimu. Sawa,
Lakini pia kutakuwa na performance za wasanii wakubwa. Na tukio hili naamini litabeba furaha ya watu, litatupa furaha sisi wenyewe, lakini pia tunatarajia kuangaliwa na Watanzania wengi, haswa wa Afrika Mashariki na wengi zaidi. Niwakaribishe sana siku hiyo, naomba ushirikiano wenu. Lakini nimalize kwa kuwaambia Haji Manara ameshafuata taratibu zote za kidini kuelekea kuja kunioa, ikiwa ni pamoja na kujitambulisha nyumbani kwetu.
makofi, jambo la heri Bugatti.
Lakini sikumbuka katika uhai wangu kwamba nishawahi kuzungumza katika jambo linalohusiana na masuala ya mahusiano, kufanya na press na nini. Kwa hiyo kwangu ni jambo la kipekee, lakini niwashukuru sana DSTV. Kama alivyosema Zai, haikuwa rahisi kwa kazi nyingine nilizofanya na makampuni mengine, lakini nashukuru uongozi wa makampuni ambao nafanya kazi za kibiashara na matangazo, baada ya tafakuri yao na kuangalia ishu ya kimkataba, waliponipa ruksa kuja kumsupport Zai ambaye ni mpenzi wangu katika jambo lake na DSTV. Kwa hiyo nawashukuru sana DSTV kwa kutoa fursa hii kwa Zai, na mimi nitamuunga mkono kwa sababu nina baraka zote za kibiashara. Lakini washukuru sana dada yangu Lamata. Si kitu chepesi kama vile ambavyo unaweza ukadhani, lakini tulipokuwa naye akitushauri, akija nyumbani tukizungumza hiki, tukifanya hiki, tukipanga hiki, lakini Baraka kakaangu, wengi hawajui ni kakaangu. Mimi nadhani tumesoma primary, yeye amesoma Forodhani, mimi Bunge, lakini alinizidi madarasa, ni kakaangu kabisa. Kwa hiyo tunajuana toka tukiwa tuko level ya primary Dar es Salaam. Forodhani na Bunge ziko jirani, kwa hiyo ni kakaangu kabisa, familia. Lakini hakulichukua hili kwa sababu ni Haji ni mwanafamilia peke yake, lakini nadhani aliona kama DSTV waliona hiyo fursa, na sisi tunashukuru bwana. Mimi kitu nitakachoweza kufanya kuelekea hiyo siku ya tarehe 18 ni kuendelea kuitangaza ili ifikie mahali ambapo kila Mtanzania, kila mwanajumuiya ya Afrika Mashariki siku hiyo aangalie kupitia Maisha Magic Poa namba 144. Nadhani inaweza likawa tukio kubwa zaidi la kiburudani Januari hii, kwa maana ya mwaka 2024. Tutakuwa na burudani nyingi sana, wasanii wengi tumewalika wakubwa, na good luck wote nadhani mnafahamu mimi huwa sina jambo dogo tu. Yaani sinaga historia, sio jambo dogo, mimi hamna jambo dogo. Chochote kwangu lazima kifanywe katika ukubwa unaolingana na sisi wenyewe tulivyo, mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutalifanya kwa ukubwa. Wanahabari mtaalikwa wote, mtapewa nafasi, kutakuwa na red carpet ya kimataifa. Yaani sio red carpet kama ile mliozoea, red carpet ya kimataifa. Yaani toka unaingia mpaka unaondoka, kuanzia wewe utakayekuwepo The Dome, lakini na yule atakayekuwa amewasha Maisha Magic Poa atapata burudani. Tumewalika pia viongozi wakubwa, na tutaendelea kuupdate nani atatupuiza, nani atakuwa MC, Kiongozi gani kaalikwa, yani tutaendelea mpaka kuelekea kufika tarehe 18. Kwa hiyo kila kitu tutakuwa mnakipata kupitia Manara TV, kupitia DSTV, kupitia peji zetu na kupitia peji ya Semaji. Na leo bahati nzuri, leo Semaji nasikia kishakula dodo. Kwa hiyo hiyo sio kazi yangu, hiyo kazi ya, lakini leo Semaji leo ataondoka hapa shujaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mi yangu ndo hayo, siwachoshe sana. Karibuni sana siku hiyo, naomba support yenu, mjue kwamba niko serious, na kama alivyosema Zai, taratibu zote za kidini za kisheria nimeshazikamilisha ili niweze kuja kufunga ndoa na Zailisa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi.